Generation.
Dishonoring God. Usipokuwa careful, unaweza kumnyima Mungu heshima. 1 Samuel chapter 2 verses 30. Therefore the Lord God of Israel says, I said indeed that your house and the house of your father would walk before me forever. But now the Lord says, far be it from me, for those who honor me I will honor, and those who despise me shall be lightly esteemed. Hapo Mungu anazungumzia kuheshimiwa. Na anasema nyumba ya Eli niliwachagua, nikawaweka kwenye madhabahu yangu, na nikasema nyumba hiyo yote yako Eli na baba zako na watoto wako mutanitumikia siku zote. Na nikawapa sadaka za watu wangu, muwe mnakula, munaishi nazo, na pia nikawapa mafuta yangu na kibali. Lakini Eli, umefika mahali umeninyima heshima, you have dishonored me. Na kwa sababu umeninyima heshima, na mimi nitakunyima heshima na nitakufanya kuwa mdogo. Hiyo ni maneno mazito. Kwa hivyo hii inatufundisha mtu asipojua kukaa vizuri na Mungu, unaweza fika mahali umunyime heshima, you dishonor him. Na ningetaka nikupatie CV ya Eli alikuwa nani. Eli hakuwa mtu mpagani. Eli hakuwa mtu wa duniani ambaye haelewi Mungu. Alikuwa anasikia Mungu, alikuwa anafundisha sheria, anafundisha neno la Mungu, alikuwa anachukua sadaka za watu. Huyu ni Mkristo aliyekomaa. Eli hakuwa mtu ambaye unamfundisha Mungu ni nani, anajua Mungu ni nani. Eli alikuwa sio mtu unajaribu kumuelezea vile kazi ya Mungu inafanywa, alijua. Lakini alifika mahali wakakosana na Mungu kwa sababu alinyima Mungu heshima. Na kwa hivyo tusipokuwa careful, tunaweza fika mahali kama hapo, we dishonor God. We despise him. Go to the book of John chapter 8 verse 48. That is the Old Testament. Sasa wacha nikulete New Testament, na haya ni maneno ya Yesu aliyoyasema. John 8:48. Then the Jews answered and said to him, Do we not say rightly that you are a Samaritan and you have a demon? So wanamwambia Yesu, wewe ni Msamaria na uko na pepo. Jesus answered, I do not have a demon, but I honor my Father and you dishonor me. Mimi ninamheshimu Mungu na nyinyi mnanikosea heshima. Kwa hivyo mtu anaweza dishonor Jesus, unaweza dishonor Yesu, umunyime heshima. Na leo tutaangalia mambo yale huwa yanafanya mtu anyime Mungu heshima. Kuna tabia ukiwa nazo, kuna mienendo ukiwa nayo, itakuwa ni mienendo ya kumunyima Mungu heshima na kumunyima Mungu nafasi yake. I do not have a demon, but I honor my Father, but you dishonor me. Kuna watu huwa wanamnyima Mungu heshima bila kujua. Na leo ndio nataka nizungumzie jambo hilo, maana limewekea watu mipaka. Unapata watu wanakosa kwenda mbali, watu wanakosa kufanikiwa, watu wanakosa kubarikiwa, wanakuwa na limitation kwa maisha, wanakuwa na barriers kwa maisha, wanakosa kupewa miaka mingi ya kumtumikia Mungu kwa sababu they dishonor God. Hivi ninawahubiria hapa, urefu wa miaka ile nitahubiri unategemea vile nitakaa na Mungu na vile nitamuheshimisha mbele ya watu. Ufanisi wa hii huduma utategemea vile nitamuheshimu Mungu. Lakini nisipomheshimu Mungu, the length of my service as a pastor will be shortened. Mungu anakunyima kitu kinaitwa a prolonged reign. Na nilipoangalia in the Bible, ukitazama sana sana kwa Biblia, Mungu alipatia watu wale anapenda. Ukiangalia sana, aliwapa miaka 40 ya kutawala. Ukiangalia kwa Bible, 40 years. Sisemi 40 years of life, 40 years ya kuwa mtu mkubwa na kuwa na nguvu. Kwa hivyo mhubiri akitumikia Mungu na aheshimishe Mungu, amepewa comfortably zaidi ya miaka 40 ya kujulikana na kuwa na heshima kubwa sana na watu wengi kumheshimu. Lakini hapa Kenya na Afrika Unapata the reign of most of us is short-lived. Unajulikana miaka 5 tunakusahau. Unajulikana miaka 10 tunakusahau. Lakini kuna vile unaweza tembea na Mungu upate ya kwamba jina lako hata ukiwa 90, ukiingia kwa muji wanafunga maduka ukiwa mchungaji, kwa sababu ya wewe umeingia kwa town. Maana umejua kukaa na Mungu, umejua kumuelewa, umemheshimu mpaka kwa uzee, naye anakupatia a prolonged life of prosperity, reign and honor. Lakini hapa Eli aliambiwa, I will cut off your house, hakuna mtu atasimama mbele yangu tena. Nao hapa Yesu anasema mimi ninamheshimu Mungu, lakini nyinyi mnaninyima heshima, mnasema maneno. Kwa hivyo kama unaandika mahali ya kwanza, andika hii. Kitu moja inathibitisha heshima kwa Mungu ni vile unamuongelesha. The way you talk to God is a sign if you honor him. Kuna watu mnaenda kupatia Mungu ultimatum. Mungu, usipokuja wiki 3, mimi hata naweza kukuacha, hata sioni faida yako Mungu kwa maisha yangu. Lugha ile unaongea ukiongea na Mungu ni muhimu sana. It is very important. Tuache kuchezea Mungu na kwenda kumuongelesha lugha ambayo ni ya kumutishatisha. Wewe Mungu, usipopeana pesa ya kutosha ya kulipa hii hall, hata sio mimi nilijiita, ni wewe uliniita, hata naweza amua kuacha hii kanisa. Mhubiri anaongea hivyo, hana heshima na Mungu. We need to respect God for who he is. Mimi nauliza, baba yako unaweza muongelesha hivyo? For example, uende kwa baba yako umwambie, wewe baba, hata hujanitembelea mwaka mmoja, sijui wewe ni baba aina gani, na mimi naona hata naweza kuachana na wewe baba. Kama mzazi huwezi muongelesha hivyo, hapana ongelesha Mungu hivyo. Hata kama uko kwa uchungu, hata kama unapitia mazito, lugha yako kwa Mungu iangalie sana. Sikwenda kuambia Mungu, mimi Mungu hata naweza kukuacha, hata naweza amua kukataa kukutolea sadaka. Unamtishatisha. Ukimwambia abebe hiyo wokovu yake aende nayo. Unajua mimi nasikianga watu wakija hapa kwa madhabahu, ile lugha wanatumia. Pastor, hebu ambie huyo Mungu. Mwambie. Mwambie kama anakuanga na haja na mimi aseme, kama hana haja na mimi aachane na mimi. Hapa kwa hii madhabahu, hapa. Hapa. Yenyewe maana huwezi ongea sana nikiwa pastor, na wajua pastor ni kutuliza mtu. Namwambia Mungu anakupenda. Anapenda nani? Ai. Ai, huyo pengine wewe ndiye anakupenda, mimi hanipendi. Kwanza mwambie kama hakuji mimi naachana na yeye. Hiyo maneno napatanga hapa na ofisi. Ofisi hata watu wanakujanga wananiambia, maana Mungu yeye anaonekana anakusikianga sikianga na mimi ni kama hanisikiangi. Hebu mwambie anipe pesa ya kulipa nyumba. Lugha, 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 lugha. Lugha ile unatumia hata kwa watu ni muhimu sana. Lugha kwa madhabahu ni muhimu sana. Lugha ile inatumika, na naambia wale hapa tuna train hapa, usitukane watu wa Mungu. Hawa ni kondoo walifiriwa na Yesu msalabani. Kwa hivyo wakija kanisani tuwaheshimu na tujue damu ilimwagika ili huyu mtu aokoke. Lakini sikukuja hapa ninasema wamama mnakaa kama omena, mnafurafura hapa, mnanuna nini? Mnanuna nuna nuna nuna, mnanunia nani? Sasa hiyo ni lugha ambayo sio ya madhabahu. Hatufai kuita watu wajinga kwa madhabahu. Hatufai kulaani watu kwa madhabahu. Na hiyo pia kwa Mungu, lugha ile tunatumia tunapoenda kwa Mungu ni muhimu sana. Biblia inasema wakamuita Msamaria mwenye pepo, yule aliwaumba, Yesu ambaye aliwafiria, mpaka akawaambia mnaninyima heshima. You are disrespecting me, you are dishonoring me. Can you imagine hiyo inatoka kwa Yesu ambaye Biblia inasema in the beginning he was. Before Abraham he was. Wanamwambia ako na pepo. Yule aliwaumba wanamwambia ako na pepo. Mpaka akawaambia mimi ninaheshimu God the Father, nyinyi mnaninyima heshima. Mimi naomba tuwe na hekima ya kukaa na Mungu. Si mtu aseme amen. Tuwe na hekima ya kuishi na Mungu. Sasa wacha nikupatie ishara kadhaa unaweza angalia ujue kama mtu anamheshimu Mungu. Number 1, Exodus chapter 20 verse 7.
You shall not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. Ati musitumie jina la Mungu na mzaha. Kama unaandika mahali is using the name of God in vain. Uonangi mama kukinyesha kidogo, gai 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 saba zinatolewa kwa mdomo. Njia ya pili tunajua humuheshimu Mungu is using the name of God in vain. Mi nawaombea katika jina la Yesu ya kwamba tutakuwa na adabu ya kuchunga jina la Mungu, tuliheshimu. Jina la Mungu lina maana na lina umuhimu. The moment you go before God and you say my God, haina power, maana ulizoea kutumia jina la Mungu na mzaha. Matthew chapter 12 verse 36. Matthew chapter 12 verse 36, Yesu akasema, but I say to you that every idle word men speak, they will give an account of it on the day of judgment. Ati neno lolote huwa mtu anacheza cheza hivi analitumia, siku ya hukumu utasema kwa nini ulicheza cheza na maneno. Msichezee jina la Mungu. Kwa hivyo mtu yoyote unashinda ukisema gai gai, uende ubadilishe hiyo kacha. Badilisha kabisa. Hey, am I talking? Mi hata mtu akikuja pale kwa ofisi aniambie gai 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 una ofisi mzuri, huwa ninamwambia yes, nina ofisi mzuri, lakini hiyo gai gai uachane nayo. Leave it. Maana kazi ya kuhani ni kufundisha watu the unclean and the clean. Kuhani anafaa awapatie instruction, awaambie hapa msipitie, hapa mpite. Do you know hata watu wakikosa kufundishwa loyalty, nikose hapa kuwafundisha kuwa loyal to the church, hii kanisa itakuwa na shida. Nikikosa kuwafundisha marriage, hii kanisa itakuwa na shida. So the work of the pastor is to teach and to bring knowledge to the people. Na mimi ninajua hivyo nimezungumza, kuna mtu utaenda kusema gai ukumbuke, uachane nayo. We need to turn away from that behavior. Tuheshimu jina la Mungu. Hilo ni jina lina heshima, ni jina litakuponya, ni jina litakufungua, ni jina linakubarikia watoto wako, ni jina linakupatia milango inafunguka. Na finally, hilo jina ni yule alikuumba akakupa mfano wake. Kwa hivyo tuheshimu hilo jina kama vile unaheshimu baba yako na mama yako. Angalia the book of Romans chapter 2 verse 23. Romans chapter 2 verses 23. Biblia inasema, you who make your boast in the law, do you dishonor God through breaking the law? Paul anawauliza, nyinyi ambaye munasema munafuata sheria na kwa hiyo sheria munanyima Mungu heshima. Angalia mstari wa 24. For the name of God is blasphemed among the Gentiles because of you, as it is written. Jambo lilizungumzwa hapa na Paul, alisema Mungu ananyimwa heshima kwa sababu yenu. So kama unaandika mahali, when you cause the name of God to be blasphemed, you dishonor God. Mtu yoyote anafanya jina la Yesu lidhihakiwe, liongelewe vibaya, likosewe heshima, Bible inasema hiyo ni direct ishara you dishonor God. Maana mstari wa 23 unasema you dishonor God. How do you dishonor God? You make the name of God to be blasphemed. Munafanya jina lake lidhihakiwe. Kwa hivyo ukiwa Mkristo na unafanya watu waongee ubaya wa Mungu, waongee ubaya wa kanisa kwa sababu ya tabia zako, haumuheshimu Mungu. Mpaka watu wanauliza, huyu anasomanga kanisa gani? Maana ya zile skando umetoa mahali. Drama. Umeenda mahali ukafanya drama mpaka watu wakasema, he, kama hiyo ni huyu ndi mnasema ameokoka. Ah, kuna kuokoka, hii ni bure. Kuna wokovu inakuanga hapo. Maana ya tabia zako. Kwa hivyo kuna tabia unaweza kuwa nayo, skando fulani itokee ifanye jina la Mungu lipewe nini? Dhihaka. Mi naomba watu wale tunaongoza kanisa, watu wale wote tuko mbele za watu, tujilinde tusifanye jina la Yesu lidhihakiwe katika Nakuru na Kenya. Ukiwa mwanamke unaimbisha hapa, Wewe ni mwanaume unaimbisha hapa. Ishi kwa njia ambayo inafaa. Usifanye kupitia wewe Mungu adhihakiwe hii town. Unasikia watu wakisema, ati waimbaji, walevi, walevi. Hakuna utu tu kanisa, hakuna kanisa bure. Watu wanaongea hivyo maana ulionekana mahali ukikunywa pombe, halafu Sunday unaimbisha. Halafu Sunday unahubiri. Na wewe ni mhubiri, unakunywa pombe na jug. Na yule anakuwekea na jug hiyo ni msichana fulani, na anajua ni pombe amekuwekea kwa jug. Anakuwekea kwa kikombe, unakunywa kama supu. Huyo msichana anaenda akisema hakuna mapasta, hakuna kanisa, hii mambo ni uongo tupu. Wanarukaruka wakisema Yesu asifiwe, hakuna kitu, mimi nawapatianga pombe. Unafanya jina la Yesu lidhihakiwe huko nje kwa sababu ya tabia zako. You dishonor God. Kwa hivyo mtu yoyote anafanya jina la Mungu lidhihakiwe. Wanafanya kanisa la Kenya watu, si umenotice watu wanaongea ubaya sana wa kanisa Kenya? Si kama umenotice hivyo? Hakuna kanisa Kenya. Hizi ni biashara. Umesikia hiyo lugha? Kwa nini? Wale wanaongoza madhabahu wamefanya jina la Mungu lidhihakiwe kwa sababu ya tabia ya kupenda pesa. Wanashinda hapo wakiuza mafuta, vifagio. Sasa watu wamedhihaki kanisa. Watu wamenyima Mungu heshima kwa sababu ya watu wale wamesimama kwa madhabahu. Mi naomba wahubiri wale tunainuka tuheshimishe Mungu in the society. Watu wanajua kuna Mungu mbinguni ambaye anafaa kupewa heshima. Lakini si kukuja hapa na wauzia sijui karatasi takatifu, na wauzia vitabu vitakatifu, na wauzia mafuta takatifu, maji takatifu, chumvi takatifu. Unasikia watu huko nje wakipiga kelele. Wanasema hakuna, hizo zinakuanga biashara, hakuna kanisa. Na leo nimekuja kutangaza kanisa liko, na wateule wapo, na wahubiri wa kweli wapo. Lakini kuna watu kadhaa wamefanya jina la Mungu lidhihakiwe huko nje. Na hao ndio wamefanya kanisa tupate jina mbaya. Na kwa hiyo Paul akasema mumefanya Mungu akosewe heshima. You dishonor God, maana umefanya jina la Mungu lidhihakiwe. Kwa hivyo mtu yoyote Mungu amekupatia position ya kusimama mbele ya watu, position ya kuongoza watu, jiangalie sana, jilinde sana, maana kwa tabia yako unaweza fanya jina la Mungu lidhihakiwe. Do you know huyu Pastor Ben amesimama hapa? Nikashikwa na kikitu, ni watu wangapi wataondoka kwa Kristo? Kama ni Pastor Ben hata mimi wacha nipewe chupa moja. Kama aliyopatikana anakunywa zile kalikali. Inaonekana hata inafaa tukunywe. Do you know wokovu wako umebeba watu kadhaa? Always remember that. Makosa yale utafanya ita affect sio wewe. Sio wewe, ita affect watu kadhaa wengine wameanka hope yao juu yako. Watarudi nyuma kwa sababu yako. Kuna watu hapa ujue haujajibeba ukiwa peke yako, nyuma yako umebeba. Kama mimi kuna wakati huwa nina nyamaza hivi nakumbuka tuna branches. Makanisa yamejengwa permanent. I am the founding bishop wa ministry. Nimebeba hawa wachungaji wote. I need to be very careful. Nafaa niwe very careful. Maana hatia ile naweza fanya mimi huku juu ileta dhihaka kwa kanisa la Mungu, haita ni affect mimi peke yangu, ita affect mpaka hizo branches. Watu watakuwa wanasema, unaenda hii kanisa ya bishop wao mlevi. Are you getting the point? Hiyo hakuna kanisa. Hizo kanisa zitapungua, zitakuwa haziendwi na watu. Maana watasema bishop wao ni mlevi na mnyang'anyi. Na ndio sababu mimi watu wengi wanakujanga hapa na maidia. Pastor, tangaza pale kwa kanisa ati kwamba ukiwa na watu 10, ulete wengine 10, utapewa 25,000. Tutengeneze hizo vitu zote nakataanga. Mimi hapa sikuitwa nifanye biashara, niliitwa niwahubirie. Na sitawahi leta biashara hapa. Hata uwe nani kwa hii kanisa, hata kama unatoa tithe ya juu sana, sitakubali uniambie nitangazie watu waingie pyramid hapa. I will never accept. Na hata ukiitangaza nikiwa siko, nitakuja nitangazue. Hey, hello.
Mi nasema wewe ulikuja hapa nikufundishe biashara. Do you know hapa kuna wanabiashara hatari, high level businesses, watu ambao wana akili mingi sana ya kufanya biashara, lakini wametulia hapa. Kwa nini? Niwapeleke mbinguni. Kanisa ni ya kupeleka watu wapi? Watu wa Mungu, sikilizeni, tusifanye jina la Mungu likosewe nini? Heshima. Na mkubali hii kanisa, si ati sina strategy. Unajua, najua kuna semina za biashara nzuri, lakini ukifungua hiyo mlango unafungulia wengine wabaya mlango. Mi mkubali tu niwahubirie Yesu. Mkubali tu mkija hapa niwaambie Roho Mtakatifu. Mkubali mkija hapa niwaambie vile mbinguni kutakuwa na barabara za dhahabu na nyimbo ya Musa tutaimba. Na ni vizuri ujue hiyo wimbo inakuwa imeandikwa mahali kwa Biblia. Hiyo ndio wimbo tutauimba tutakapoenda mbinguni. Biashara, endeni semina zenu. Tafuteni mahali pa kutafuta hekima ya biashara. Na kama nitaleta biashara, unless iwe very scrutinized, I will not allow it on the pulpit. Kwa nini mmenyamaza? Maana katika harakati ya kufungua hiyo mlango ndio watapeli huingia kwa ibada. Wanakula pesa za watu, wananyang'anya watu. Kuna kanisa hata saa hii makubwa makubwa yameanguka Afrika kwa sababu ya hiyo. Kuna makanisa makubwa makubwa dunia yamekwisha kwa sababu mchungaji alifungua mlango. Watu wakakuja hapa wamejaa mapepo, wakakula pesa ya watu. Na wacheni niwaambie, pesa yenu ikikuuliwa, hamutaniangalia kama pastor tena. Mtakuwa mnanisubiri pale. Namaliza kuhubiri, ninabebwa juu juu na tai. Naulizwa elfu zangu 500 pastor. We, hamujaona hata mchungaji hapa Kenya alianza kitu fulani. Angalia kanisa imeisha. Ndio nawaambia mhubiri awe mhubiri. Mhubiri awe nini? Biashara zifanywe wapi? Huko nje. Na kanisa itakuwa very healthy. Very healthy. Hapa tuwafundishe marriage, tuwafundishe amani, tuwafundishe hiyo biashara. Kuna sehemu nyingi unaweza fundishiwa. Enda ufundishiwe huko. Mimi nakupaka mafuta ya kuwa mfalme. Natangaza pokea favor. Milango inafunguka. Lakini sikuji kukuambia vile hiyo mlango itafunguka. Mimi naachilia mafuta itakusaidia kufungua mlango. Naachilia favor itafanya ukubalike huko nje. But mambo ya utaku, kama sasa kuna mtu alikuja kuniona akaniambia niko na pesa fulani kiasi hiki, nimekuja kwako na kalamu na karatasi uniambie vile nitafanya nazo. Nilimwambia mimi nikikwambia nitakwambia utoe yote sadaka. So fanya hivi. Enda kwa watu wa bank wale ambao ni expertise wa kukuambia vile pesa huwa inapangwa. Enda wakuelezee vile utafanya na pesa. Mimi nilikuombea upate. Si uko nazo? Zilikuwa si pesa kidogo, alikuwa amepata pesa mzuri. Lakini nikiketi hapo nifanyike expertise wa kumpangia pesa, nimeondoka kwa mamlaka yangu kama pastor. Mimi nafaa kukufundisha tu utoe fungu ya 10 na utoe sadaka. Lakini jinsi ya kutumia hiyo pesa, vile utajenga nyumba yako, oh pastor, niambie nyumba yangu iwe na rumu ngapi? Hiyo ni yako. Malachi chapter 1 verse 6. Namaliza na hiyo. Biblia inasema a son honors his father and a servant his master. Where is my honor? Heshima yangu iko wapi? And if I'm a master, where is my fear? Why do you not fear me? Says the Lord of hosts to you priests who despise my name. Yet you ask, how have we despised your name? Utajuaje Mungu anasema unamnyima heshima? Wanauliza hiyo swali. Tumenyima Mungu heshima vipi? Mstari wa 7. Go to verse 7. So hii ndio another way to know kama unamheshimu Mungu. You offer defiled food on my altar. But you say, in what way have we defiled you? By saying the table of the Lord is contemptible. Verse 8. Kama unaandika number 4, andika this one. When you offer the blind as a sacrifice, is it not evil? When you offer the lame and the sick, is it not evil? Offer it to your governor. Would he be pleased with you? Would he accept you favorably? Says the Lord of hosts. Number 4 area kujua kama unamheshimu Mungu ni katika sadaka, offering. Write that down.
Watu wengi wanasema ninaheshimu Mungu. Mungu anasema ninakujua heshima yako kupitia sadaka. Ati munapotoa sadaka, munatoa zile ambazo hazioni. Wajua kitambo sadaka ilikuwa ng'ombe, mambuzi, makondoo ndizo unapeleka kwa madhabahu. Sasa asubuhi ukiamuka unatafuta ile imegongwa, ile imevunjika. So Mungu akishuka kupokea sadaka, anapata moja haioni, inakaa hivi. Nyingine hata haina, iko na miguu mbili. Hii ingine haitembeangi. Hiyo kengine mifupa imetokea kila mahali. So watu wote wanakuja kwa madhabahu nazo wamezibeba, wanaleta kwa madhabahu. Wanasema Mungu tunakuheshimu na sadaka zetu. Tumekuletea sadaka hizi, zikubali. Mungu akashuka kutoka mbinguni akasema sitaki. Mnaninyima heshima. Sasa nikuulize hili swali. Ukija leo kutoka nyumbani, ulipangia Mungu nini? Do you know mtu huingiza mfuko hivi? Sasa hizo ndio kondoo zetu. Kondoo zetu sasa sio mbuzi na ng'ombe kamili. Ni pesa. Unaingizanga mkono hivyo ukiwa mwanaume, unaguza hiyo. Hiyo ni 1000. Unaisukuma upande hiyo ya nyuma. Hiyo ni 500, sukuma pande hiyo. 200 weka hapo. 100 sukuma. Kwani ika 50 kalienda wapi? Ika 50 kwani nilikaweka mfuko gani? Finally, ndiko hako. Toa ndugu, toa dada, chochote ulipo nacho. Sasa Mungu anasema amekuona hivyo umefanya. Do you know you can give? Na sisemi usitoe 50, but I'm giving you an example. Unaweza toa shilingi 50 kanisani, utoke pale uende ukule ice cream na pizza ya 2000. Lakini kanisani 50 bob. Na nimefanya test nyingi sana nikienda mahali. Ambia watu toeni sadaka. Ziweke hapa, zihesabu. Hesabuni hiyo sadaka. Alafu ambia watu leo nataka kuwatangazia tuko na party Friday hii ya watu wa kanisa hii, tutakula pamoja, tutakula mbuzi, tutakula. Nataka kila mtu atoe 1000 moja. Hujuangi zinatoka wapi? Watu wanapanga laini, maana party is more important than God. Siku ile utaona sadaka yako kama njia ya kumheshimu Mungu. Na hii sisemi kusema tu, ni neno la Mungu limeongea. Munaninyima heshima katika sadaka zenu. Kwanza alisema hivi akimalizia, nikimalizia, ati chukueni hiyo sadaka yenu mupelekee governor. Hebu soma hapo. Inasema offer it to your Je, would he be pleased with you? Leo umeenda kuona governor, unaweza mpelekea nini? Ndio Mungu anauliza. Mtu ambaye anaheshimu Mungu huamua sadaka nyumbani kabla hujakuja. Leo napelekea Mungu kitu fulani na fulani. Leo itisha hapo useme tunataka watu walete sadaka za alms, nguo zile mnaweza kuleta kwa Mungu zisaidie maskini. Umefanya tangazo mbaya. Ndio unaona mimi siitishangi nguo. Maana miaka yangu yote ya kuwa pastor nimeona maneno. Ukisema leteni vitu za watu, unaona zile viatu zote zimekuliwa na komba mwiko, hakuna mahali pa kupeleka. Zile nguo zinakaa zimechomeka huku ndio zinaletangwa. They are dumped in the church. So kazi yetu tukiwa wachungaji ilikuwa kuseparate. Na zile tulikuwa tunazichoma kama zinaitangwa burnt offering. Maana huwezi zipeana na tena hutaki kuzidharau maana ni za watu wa Mungu. Tulifundishwa sisi hizo tunaiziita burnt. Tunachukua zile manguo zote zimeraruka, maviatu, tunabakisha zile nzuri nzuri, mnaziweka pale, zinaweza pewa mwanadamu. Hizi zingine unaomba, Baba, katika jina la Yesu, hizi ni sadaka watu wametoa, lakini haziwezi saidia watu. Lakini ukubali ili tusionekane tunanyima heshima sadaka, tuzichome. Mwaga mafuta, weka moto. Maana nani atavaa? Kama wewe umeikataa, nani mwingine atavaa? Inua mikono mahali ulipo, mwambie Mungu, nitakuheshimu.